Uungwana ni kukubali makosa yako kama kweli kuna mtu ulimkosea na kuomba radhi. Wanasema binadamu yeyote ambaye hakubali kukosea, sidhani kama huyo ni mwanadamu. Na wanasema tunajifunza pale ambapo huwa tunafanya makosa. So siku zote makosa yetu huwa ni mwalimu wetu na huwa ni yule anayetufunza baada ya sisi kukosea. Haijalishi una usahihi kiasi gani katika kutenda mambo yako, haijalishi una upeo mkubwa kiasi gani wa kuyatafsiri na kuyaelewa mambo, lakini bado kuna sehemu kama mwanadamu unaweza ukateleza na kukosea, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu aliruhusu kitu kinachoitwa msamaha, lakini pia hata katika serikali tofauti tofauti kuna kitu kinaitwa msamaha. Msamaha si kwa wakosaji peke yake, bali pia hata kwa wakosewaji ambao na wao wana nafasi ya kutoa misamaha ili kuwa huru zaidi na kuwa na nafasi zenye amani katika mioyo yao. Sakata kubwa la Gigy Money lilichukua sura mpya siku ya jana, leo, na wengi wanaendelea kulizungumzia. Lakini upande wa chanzo kabisa cha sakata hilo ni Juma Lokole ambaye huyu anaungana na kundi ama pamoja na tuseme ICU ambao ndio wanaendesha hicho kipindi kinachohusiana na mambo ya kijamii, lakini pia kuzungumzia mambo tofauti tofauti ambayo yanahusu mastaa, story mbalimbali, basically ni za gossip by the way, udaku na umbea wa hapa na pale. Tunamfahamu Juma Lokole, imekuwa ni type yake, na ndio maana pia aina ya marafiki zake wakubwa ni jinsia ya kike na hawa ni marafiki zake mno. Sasa kwa upande wa Gigy ni rafiki yake wa muda mrefu na iko wazi kabisa kwamba yeye ni sehemu ya familia ya Gigy, kwa sababu Gigy pia ana hang out na watu wa namna hiyo, na ni watu ambao of course wanapeana airtime ya kutosha katika kuzungumziana. Sasa baada ya Gigy hali yake ama ishu yake kufikia pabaya zaidi na mpaka kufanyiwa vurugu na kukosewa heshima, kudhalilishwa na mzazi mwenza baada ya kufuatwa na askari polisi. Tumelizungumzia sana hili. Bwana Juma Lokole yeye mwenyewe amemwomba radhi Gigy in direct way, lakini tunafahamu leo ni siku yake ya kuzaliwa ambayo anatimiza miaka kadhaa tangu amezaliwa. Watu tofauti tofauti wanamtumia miamala, watu tofauti tofauti wanampongeza katika siku yake ya kuzaliwa, lakini na yeye pia akatumia uungwana katika kuomba radhi kwa wale ambao waliwakosea. Basically Gigy Money tangu sakata la jana, na yeye mwenyewe ameshangaa kuona Mo J kweli anachukua hatua na kwenda kumpelekea polisi mzazi mwenza. Kwanza siku ya tukio husika yenyewe pia aliweka video ambayo inaonyesha kabisa amekubali kuchambwa. Akasemaje? Shoga yangu, shoga yangu, shoga yangu Kidawa, nakupenda mwaya na unajua hilo. Hebu ngoja kesho pombe zikuishe ndio tuongee. Mwenzio nawapenda wote. Nakupenda sana dada Gigy. Najua umelewa, sio akili yako. Kumbe nimesuuzwa na kusemwa hivi, hata mniambii jamani, mbona hamsemi wa Mbeya? Lakini hapa kuna watu ambao walipita na comments kwamba wewe ndio usiongee chochote kwa sababu haya yote ni kama wewe ndio ulioyachochea na kuyasababisha. Hivyo endelea tu kumtaka radhi ama kumuomba radhi bwana I mean Gigy Money, kwa sababu kitu ulichokifanya si kitu kizuri hata kidogo. Haijalishi ni muda gani, lakini ni wakati gani pia mnashirikiana mambo yenu na Gigy Money. Safari hii kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe kumtaka radhi ama kumuomba radhi bwana I mean Gigy Money. Ni jambo ambalo kiuhalisia watu wengi wamelichukulia kwa namna ya tofauti, ila tu wamempongeza Juma Lokole baada ya kuja kuposti tena kuonyesha kusikitishwa na kile ambacho Mo J amekifanya, japo wanasema anapenda sana haya mambo yanapojitokeza Instagram, anafurahia kuona haya mambo yanachanganya Instagram kwa sababu ndo kitu ambacho pia yeye mwenyewe page yake ya Instagram inamfanya ale. Lakini hakuna kitu kibaya kama wewe unakula kupitia kufitinisha wengine, kuwaumiza wengine na kugusa hisia za watu wengine. So ameomba yaishe na maisha mengine yaendelee, yeye pamoja na Gigy Money. Na ndo maana ukiangalia kwa mfano Kwisa, mzee Mtimkavu ambaye tunamfahamu kabisa Dr. Kwisa, yeye pia alizungumza kwamba Gigy tunakuja kukusaidia. Ni issue ambayo of course hakuna ambaye anaweza kaifumbia macho. Leo Gigy Money ameachia ngoma yake mpya.
Naogopa, Kwisa Mtimkavu amemposti. Juma Lokole mwenyewe naye ameiposti katika kusupport, na watu kibao wameposti na wamependezeshwa na kile ambacho Gigy amekiandika, kwa sababu katika wimbo wake mpya moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Gigy Money ni kwamba sawa, anazungumzia situation ya kawaida ya mtu awaye yeyote kupenda ama kuelewa, kutambua kabisa kwamba anaweza kawa na hisia na stuff kama hizo, lakini akawa na uoga zaidi wa michubuano, hasa alichokikemea huyu Gigy Money ni zile ngono zembe. So wakati anaitambulisha nyimbo yake, kitu ambacho alikiandika ni ujumbe ambao umewafurahisha watu wengi sana. Alisema kuna muda wa kuruhusu ujinga ukuchukue, na kuna muda unakumbuka kwamba wewe sio mjinga kama wanavyodhani. Kama mtu anapenda ngono zembe awe makini tu, maana michubuano inaleta magonjwa, si lazima HIV, kuna magonjwa mengi sana hatarishi. Ogopa, link ipo kwenye biography yangu. Ogopa michubuano, sio makuku tu, mimi nakulaga hata mapupu. Anasema na bila kumsahau kumshukuru mkurugenzi wa Slide Digital Tanzania Mr. MX Kata. Huyu tunafahamu anasimamia video za watu wengi sana. Ni moja kati ya watu ambao kiuhalisia wanasimamia mambo kadha wa kadha yanayohusu muziki na mambo tofauti tofauti. So Gigy Money ameweka wazi na kutambulisha nyimbo yake mpya ambayo anaita Naogopa. Of course ni nyimbo ambayo kiuhalisia yeye mwenyewe anaamini inaweza kusaidia ama inaweza kuwa sehemu ya watu wengi kujifunza. Gigy Money ni dada ambaye yupo mjini muda mrefu, ana experience na vitu vingi sana vya town, ana experience na mambo mengi sana ya kistarehe, hawezi akadanganywa wala kuzungumza na jambo lolote. Na mambo mengi aliyozungumza humu, sawa, ameongea sometimes into fun way, lakini yana ukweli ndani yake, kwa sababu kuna muda watu wanakuwa club, pombe inawakolea, wanaweza kafanya vitu tofauti na matakwa yao, wanaweza kafanya vitu tofauti na vile ambavyo huenda walipanga, lakini mwisho wa siku inafikia hatua mtu anakaa chini anajiuliza why do I'm doing this? Mwisho wa siku anarekebisha na anajikagua. Nimependa kitu kimoja kwamba sometimes unaweza ukajifanya mjinga na ukaruhusu ujinga ukuchukue, lakini kuna muda unasimama kwamba yes, mimi si mjinga kama mnavyofikiria, hata kama nimekunywa pombe, ngono zembe siwezi nikafanya. Ni kitu ambacho takiwa kukipiga vita kila mara, kila wakati, mimi na wewe, kwamba ngono zembe bana si kitu kizuri kabisa. Sambamba na hilo, nampongeza pia Juma Lokole kutambua licha ya weaknesses zake zingine, lakini kulinda mahusiano na kukumbuka kurudi nyuma, kuwakumbuka watu ambao unakuwa nao karibu ni jambo jema sana na linahitaji pongezi kubwa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Mimi nimeshapita zangu bwana Hatua na Hatua TV. Tunasema ujumbe wako ni muhimu zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo, huku ukiwakumbusha kwamba mtandaoni tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.